Oya, mzee wa kazi.
Hivi Kisiza, hivi unajiona kabisa ni wewe huko sawa kabisa yani kwa haya maamuzi ulioamua kuyafanya?
Hansi, mimi mpaka nafika hapa ujue najitambua. Dada kule nyumbani amenigombeza. Yaani amegombeza, mimi siwezi kurudi tena kule nyumbani. Yaani siwezi kabisa.
Sasa yule ni uitambuka kuwa yule ni dada yako, ni mkubwa kwako. Sasa unavyofanya hivi, yani unavyochukulia maamuzi wewe mkononi tu hivi, yani inakuwa sio sawa, eh? Hivi je, sasa dada yako sasa hivi anakutafuta kule nyumbani, haupo, hajui wapi ulipokwenda, na akija kujua kwamba ndo umoja nyumbani kwangu mimi, si nitafutia shida mimi.
Hansi, yani wewe hujui mimi dada jinsi alivyonigombeza. Amenigombeza kama mtoto mdogo. Tena hajui mimi nimefanya nini. Yaani ananigombeza kosa ambalo hata sijalifanya mimi. Mimi siwezi kurudi tena kule nyumbani. Naomba nilale hapa hapa.
Yani inabidi tu yani wewe ukubaliane na hilo jambo kwamba uwe umefanya huwe hujafanya, yule ni mkubwa, na pia wanasema kwamba mkubwa hakosei. Sasa ukitaka kubishana naye utaonekana wewe ni mtovu wa nidhamu, eh?
Hansi, sasa mimi nitakubalije kosa kitu sio la kwangu? Mimi siwezi kurudi kule. Nalala hapa hapa. Kwanza kwa nini unamtetea dada sana? Kuna mwanamke anataka muingize humu ndani?
Mimi sina maana hiyo.
Unamaanisha nini sasa? Sasa sikia nikwambie. Huyo mwanamke wako aishie huko huko nje. Ila mimi leo hapa nyumbani siondoki. Hapa nyumbani kwako mimi siondoki. Nalala hapa hapa.
Asubuhi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Kisiza yupo?
Kwa maana hiyo huyo mpuzi mwenzio ndo kaja kukutuma uje kuangalia mazingira ya hapa nyumbani afanye kurudisha hiyo migoko yake, si ndio eh? Sasa nisikilize nikwambie. Nahitaji kufahamu Kisiza amelala wapi? Kwa maana leo ni siku ya pili hajarudi nyumbani. Alafu wewe rafiki yake mkubwa hapa kijijini unaifanyia tunakuja kumuulizia Kisiza yupo. Sasa nahitaji kujua Kisiza kaenda wapi?
Mimi sijui chochote.
Uelewi eh? Nafikiri umenisahau. Mimi si mgeni kwako na wala si mgeni katika kijiji. Yaani kijiji kizima kinamjua kwamba dadake Kisiza yukoje. Yaani changa wa kiasi gani. Yaani mimi dawa za kunywa nishaoga na dawa za kuoga nishakunywa. Yaani chizi wa kupitiliza, umenielewa eh? Nahitaji kujua Kisiza amelala wapi? Wewe si ndo shoga yake mkubwa wewe? Eh?
Mimi sijui chochote dada yangu.
Wewe. Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Kisiza amelala wapi? Nijibu bwana wewe.
Nahisi itakuwa ipo kwa Kimu.
Kwa maana hiyo ameamua kulala kwa huyo chokola mwenzie asiyejielewa. Hivi nyinyi watoto hizo balehe hizo zinawapeleka wapi? Eh? Mnataka kumaliza vigenge vyote vya hapa kijijini? Mnataka kuwamaliza masharobaro wote hapa kijijini? Sasa huyo mwendazimu mwenzio nitamfundisha. Yes, anajitia chizi. Yaani mimi mwenzie chizi kushinda yeye. Na Milembe mimi wamenipa vyeti vyote vya uchizi. Sasa nitamkomesha. Naomba uondoke, Kisiza hapa yupo. Kisiza yupo.
Kisiza. Kisiza. We Kisiza. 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 Hebu acha masiala yako basi. Ah. Kisiza. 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 Kisiza.
Sina haja ya salamu yako. Nisikilize mwendazimu wewe. Naomba uingie humo ndani umfikishie habari wewe mwendazimu mwenzio, chizi mwenzio asiyejielewa huyo. Maana balehe zake naye zinampeleka mbio kokote kambi. Sasa nisikilize nikwambie. Nawapa masaa haya 5. Kama hajarudi nyumbani, yani kwa maana kama hajarudisha ngoko zake nyumbani, yani ndo atajua jui kama mimi ni nani. Yani ndo atanijua mimi ni nani. Nafikiri umenielewa. Tena usiniangalie, muone kwanza. Naona nyinyi mnajitia uchizi. Yani mimi mwenzenu ndo chizi kushinda nyinyi. Yani mimi kule Mirembe kule nilipewa vyeti vyote vya uchizi. Umenielewa? Na nikaruhusiwa nitoke nje. Tena usiniangalie kama vile mdolo yako. Muone kwanza. Sura imemshuka kama vile babake yako hapa kulfi. Ha! Tena wewe hizo bale zako hizo, yani upangalie pa kuzipeleka, lakini sio kwa mdogo wangu mimi. Umenielewa? Mfikishie habari na huyo chizi mwenzio alokuwa humo ndani. Yaani nyinyi kwa nini hamjielewi? Eh? Sasa naondoka. Masaa yangu haya 5. Hajarudi ndo atajua ajui. Muone kwanza. Miguu imempinda kama vile mabanio ya China. Nyinyi si mnatia machizi? Yaani mimi mwenzanu chizi kushinda nyinyi. Yaani masaa 5 na kisha hajarudi.
Jamaa yupo kweli? Oya, mzee wa kazi. Oa mwanangu mwenyewe. Yupo kweli huyo?
Oa.
Oa. Acha kulala mtoto wa kiume mwanangu, nalalaje mpaka saa hizi? Ah. Niambie.
Sure.
Ah. Bwana sikiliza. Mimi kuna demu jua nimemwacha geto. Au sio? Ila nini? Mimi nilikuwa nataka nije kupiga mechi kwenye uwanja wako kwa sababu hata yule demu nimeshamuelekeza kwamba aje hapa. Kocha kufanya mwanangu kama kawaida. Fanya kama tunavyofanyaga. Lazima uwanja mwanangu nusu saa tu au lisali moja. Mimi nitakuwa nishamaliza kila kitu mwanangu.
Hebu sikiza ndugu yangu Chidi. Yaani hilo jambo kwa sasa hivi yani mimi naona kama halitowezekana. Yaani kwa sababu kuna mambo mwenyewe kwangu hapa bado hajakaa sawa. Umeona eh? Yaani kama ungekuwa unaweza ukamsomesha au unaweza ukamwelekeza kwamba muda jioni itakuwa sawa kabisa. Kwa sababu hata kama mimi msiponikuta hapa, ufunguo utakuta pale pale tu unapokaga siku zote.
Ah.
Sawa mwanangu, lakini sasa itawezekana vipi? Mimi yule tayari nishampanga, afu si unajua mtu mwenyewe nimempatia tabu, si unajua. Afu mimi sijawahi kuduchua hata siku moja. Ni leo ndo mtoto yule kapata nafasi ndo nimemuelekeza mazingira ndo hivyo. Kwani hapo ni kwenda kumpanga tena moja, da ni inakuwa kama vile namtongoza upya mwanangu.
Yaani nikwambie kitu ndugu yangu. Hakuna mwanamke anayepindua mbele ya mwanaume. Yaani ukikaa naye chini ukimwelekeza nadhani atakuelewa tu. Yaani ili jambo sio kwamba ni gumu kihivyo, atakuelewa tu, mimi na imani.
Fresh. Mimi nitajaribu kwenda kuongea naye, akikubali fresh. Lakini da.
Haina noma. Wewe mpangilie hivyo, alafu utaangalia tu mazingira yamekaaje. Yaani ukija jioni hapa fresh kabisa yani. Yaani haina shida, lakini sasa hivi kuna mazingira yangu bado hayajakaa sawa yani.
Ah, Sister Feti, niambie dadangu.
Nikwambie liweje? Nisikilize nikwambie we mpuuzi wewe. Hivi nyinyi bale zenu zinawapelekesha mbio, si ndio eh? Sasa nisikilize nikwambie. Naomba umfikishie habari huyo mpuuzi mwenzio huyo. Yaani nimempa masaa 5. Kama hajamrudisha mdogo wangu. Hey, yani ndo atajua ajui. Yaani umziki aloingia au mziki mwingine kabisa.
Sijakuelewa bado unamaanisha nini Dafeti?
Ina maana ninachokizungumza hapa unielewi au unaongea utopolo? Nakwambia hivi, mfikishie habari huyo mpuzi mwenzio huyo, sijui King, sijui Kim, sijui atajua mwenyewe na uendazimu wake. Mdogo wangu nataka arudi nyumbani na nimempa masaa 5. Yaani hayo masaa yakiisha hayo, mdogo wangu hajarudi. Yaani nitakuja kumfanya kitu hiko hata kuja kusema katika maisha yake. Kwa sababu bale zake zinampelekesha eh? Yaani kila nyumba ya hapa kijiji anataka yeye ivamia yeye. Yeye amekuwa nani? Kwa vile vinywele vyake vile. Kama vile mtapia mlo.
Ah. Sawa, mimi taarifa nitazifikisha, lakini sidhani kama rafiki yangu unamzungumzia hapa ndo amemficha mdogo wako. Ila mimi taarifa nitampa.
Sio sidhani. Mdogo wangu anaye yeye. Sasa wewe nakutuma uende ukamwambie. Umenielewa eh? Mdogo wangu yani namtaka arudi haraka iwezekanavyo. Yaani kamfanya vile kama vile ndo mke wake. Yaani pika pakua. Eh? Ah. Ndo utajua ujui. Utajua yani naomba umfikishie hizo habari. Masaa yangu 5 yakiisha hajamrudisha mdogo wangu. Yaani ndo atanijua mimi ndo nani. Nataka umfikishie hizi habari ambazo nazokupa hapa. Yes, anaifanyia mwanamume sana. Yaani lijali sana. Kila nyumba ya kijiji hapa anataka yeye aivalamie. Yaani mimi hapa ndo Kigoma mwisho wa reli. Ukisikia mwingine photocopy. Yaani nitamfanya kitu hiko hata kuja kusahau katika maisha yake. Hey. Mnataka mniharibie mdogo wangu kwa upuuzi wenu.
Kwa hiyo unakuniambia nyumbani kwao hayupo pia, wanamtafuta.
Wanamtafuta.
Na dadake amesemaje?
Hapa nimetoka kwao, yaani alichoongea. Nahisi akimpata huyo mtu atamkata vipande vipande amtafune.
Sasa huyu Kisiza atakuwa ameenda wapi? Maana unajua hii sio kaida yake
Ni kweli.
na hajawahi kufanya hivi. Sasa atakuwa wapi? Na dada yake kama unavyomjua, akianzisha timbwili lake hapa kijijini hapa, hakuna mtu atakayeweza kulizima ndio timbwili.
Hayo maneno yenyewe alinipa mimi sina tamu nayo.
Na huyo mtu ambaye amemfungia sijui amekuwa naye, Dadake akija kujua kwamba ndio yuko hiyo sehemu, yani sijui atambebea mbeleko gani yani.
Wewe acha.
Alafu mwana, hii kwa nini usiweke kipini hapa kidogo eh? Ukafanana na kina sikujua cha usiku cha udele. Unapendeza unajua?
Hata sipendelee kuweka kipindi.
Vibaya hivyo.
Aka.
Ah, tuachane na bwana, ni utani tu unajua.
Usijali.
Usichukulie hivyo. Kama nilivyokuambia, yani wewe jaribu kuchunguza chunguza, ukija kupata kwamba ufafanuzi wote kwamba atakuwa sehemu gani, basi uweze kuniambia na mimi pia niweze kufanya uchunguzi wangu, ili kama nikigundua, ili tuweze kupata ufumbuzi kama tunafanyaje.
Hamna shida.
Sawa eh? Ulikuwa unaelekea?
Naelekea nyumbani.
Ah, mimi nilikuwa naelekea huku kwenye mihangaiko yangu kidogo.
Haya.
Eh? Fanya hivyo basi.
Sawa.
Ah, mwana. Macho yako tu jamani. We binti mwana.
Yaani kiukweli rafiki yangu nimechanganyikiwa. Sababu mtihani ambao nimepewa ni mgumu sana. Alikuja Feti nyumbani na kusema kwamba nipo na mdogo wake na nimemficha ndani. Ni kweli yule binti nilikuwa namhitaji, lakini siwezi kuharibu utu wake. Kosa ambalo nitakalolifanya kujutia katika maisha yangu ni kumharibia yule binti maisha. Leo naonekana mimi nimemficha ndani. Kumhitaji mtu sio kumchukua. Kosa langu mimi ni nini hapo? Mpaka dada yake anakuja ananiwakia kama mtoto mdogo. Na nilishindwa kujibishana naye kwa sababu najua ningejibishana naye tusingeelewana kwa chochote. Zaidi sana tungeishia kugombana tu. Leo mimi naonekana mjinga kwa sababu ya mdogo wake, au kwa sababu nilikuwa nampenda.
Da, mimi kwanza nikupe pole sana rafiki yangu. Lakini pia nikusisitize jambo. Nakumbuka nilishawahi kukuambia kwamba acha ukaribu na huyo binti, atakuletea matatizo. Ndo haya sasa yanayotokea. Huyo Feti unamzungumzia wewe hapa, nimetoka kuonana naye muda mchache tu uliopita. Akaniambia maneno kama haya aliyokuambia wewe. Isitoshe, mbaya zaidi, amenisisitiza, anambia tena mwambie nampa masaa 5. Mdogo wangu amesharudi nyumbani. Yakipita masaa 5 mdogo wangu hajarudi atanijua mimi ni nani.
Masaa 5. Kirahisi kabisa masaa 5. Mimi namtolea wapi huyo binti? Kama uniamini basi, nyumba hii hapa, ingia angalia kama yupo humo ndani.
Kiukweli ndugu yangu, hili lishakuwa tatizo. Inabidi uwe naye makini sana yule dada, asije kuwa mchawi. Atakuweka msukule ndani ndugu yangu, angalia. Waswahili bwana wanasema maneno ya watu sumu, yanaponya na yanaua. Kuwa naye makini sana yule dada. Ila acha tuone mwisho wake utakuwaje ndugu yangu.
Dafeti. Za saizi.
Salama kabisa, sijui wewe.
Ah, nzuri tu, kwema.
Kwema, lakini sio kwema kihivyo. Hivi Ansi, katika pitapita zako zote za hapa kijijini, hujanionea kweli mdogo wangu Kisiza?
Kisiza.
Eh.
Hapana, hapana, maana sijaonana naye.
Basi sawa. Endapo ukinionea utanipa taarifa, kwa sababu leo ana siku kama ya pili hivi nyumbani haonekani. Na hapa nipo kwenye pitapita za kumtafuta. Lakini yote kwa yote, hisia zangu zote zinamuhisi Kim. Na nahisi fika ipo kwa Kim. Ila uchunguzi wangu ukikamilika, nikibaini kuwa yeye ndo alomficha mdogo wangu ndani. Siongei sana. Nahisi atanifahamu vizuri undani wangu ukoje. Na kitu kingine, ninyi vijana wa kijijini hapa, kama mmempenda binti wa mtu, kwa nini msiende kutoa barua kisha ukamuoa kuliko hizi njia za panya hizi mnazopita? Siku mtoto wa mtu atakuja kukufa kwenye mikono yenu, alafu ndo mtajua mjue. Yaani hapo ndo mtajua kuwa sheria ina mkono mrefu. Eh? Umempenda mtoto wa mtu, fika nyumbani kwao, mtolee barua, taratibu zote kamilisha, kisha mchukue, nenda naye nyumbani, mfanye unavyotaka. Lakini wewe unachukua majukumu ambayo unayotaka mwenyewe, unamfungia mtoto wa mtu wiki, wiki mbili. Kiukweli mimi nikijua mdogo wangu sehemu alipo, huyo mtu sitomwacha salama. Basi sawa, mimi nafika hapo gengeni mara moja. Ila kama ukinionea huyo binti unaweza ukanipa taarifa.
Dafeti, nimekuelewa, lakini sasa hapo kwenye vijana hapo yaani sio vijana wote ambao wenye tabia hizo hapa kijijini, ni baadhi yao tu. Kama mimi nadhani unanijua na unanielewa tu kwamba mimi siwezi kufanya kitu kama hicho yani.
Nakufahamu fika kuwa wewe Hansi ni mvulana wa hapa kijijini na mtaratibu na ni mpole na mkarimu pia. Ila mimi nimejaribu tu kukupa usia wangu, pengine labda utaufanyia kazi. Basi sawa, mimi ngoja nikuache, lakini usisahau maagizo yangu.
Sawa.
Aya. Basi ukinionea utanifahamisha.
Ah, sawa.
Sawa.
Pole sana rafiki yangu. Unajua kwa hichi kilichotokea ni ngumu sana mtu kuamini. Huo umefanya au haukufanya. Sababu ukiangalia mzigo upo nao ndani, kwani ni ngumu sana mtu yote kukuamini.
Mimi najua tu hakuna yote atakayeamini kwamba mimi sijafanya, lakini sijafanya kitu chochote Kisiza. Mimi Kisiza sijafanya kitu chochote.
Mimi najua na naamini kwamba yeye Kisiza hujamfanya kitu chochote kile. Lakini nikwambie kitu. Mimi nina wazo.
Uwezo gani?
Sasa mwanangu, nisikize nikwambie. Mimi bodaboda nimekosa. Lakini bado hatujafeli. Sawa? Na hakuna mtu yote anayejua zaidi yangu mimi na wewe, sawa? Ingawaje dada yake bado anamtafuta hapa kijijini, ajui wapi alipo mdogo wake. Sawa? Kwa hiyo ndugu yangu, ondoa shaka, ondoa woga, niamini mimi. Sawa? Ila mimi nina plani nyingine.
Una plani gani?
Mimi naondoka hapa na kuacha wewe mara moja. Mimi kuna mchongo mwingine naenda kufanya faster, afu narudi ili tukamilishe hili swala.
Sasa si uniambie tu hiyo ni plani yako, na mimi niweze kufanya kujua.
Vumilie mwanangu, nakuja. Vumilie.
We Chidi. Chidi.
Hatimaye sasa unarudi nyumbani eh? Mm? Hivi wewe, sisi katika hii familia unatuchukuliaje kwa mfano? Au wewe unajiona kama nani katika hii nyumba? Yaani unajiamulia tu hewa raha, yaani lolote na liwe kwako, si ndio? Umeondoka hapa leo siku ya tatu. Eh? Alafu unaleta vigoko vyako si ndio?
Ah, dada, hebu sema za kufurahi siku ya tatu.
Shika adabu yako wewe. Ina maana mimi nakuongopea wewe? Eh? Siku ya tatu leo hujarudi nyumbani. Na leo ndo unaletea hapa vigoko vyako. Ina maana unajitoa ufahamu, si ndio eh? Hivi labda tu nikuulize swali. Ulishawahi kuniona mimi katika hii nyumba naenda kulala nje hata siku moja? Eh? Na utu uzima wangu ulishawahi kuniona nafanya hivyo? Sasa wewe hata ubwabwa wa shingo huja kutoka. Eh? Unajichukulia maamuzi yako mwenyewe binafsi. Eh? Sasa nakuuliza, ulilala wapi? Yaani ulilala wapi hizo siku tatu? Nakuuliza nijibu.
Dada, mimi nimelala kwa Hansi.
Ah. Ulilala kwa Hansi. Sasa nimepata picha. Ina maana Hansi ananigeuza mimi mpuuzi au mimi mpumbavu nisiyejielewa. Eh? Yaani nakutana naye barabarani, ananivulagiza tu, anavulagiza mambo kwamba sijui, kumbe anafahamu kila kitu kinachoendelea kuhusu wewe, si ndio? Eh? Hey. Sasa nitamuonesha. Yaani nitamuonyesha. Yes, ananifanya mtoto wa mjini. Yaani mimi ndo mtoto wa mjini kushinda yeye. Sasa nitamuonesha. Na wewe mpuuzi mwenzie. Usiniangalie mimi hapa wewe. Yaani jinsi gani unavyojiamini.
Siku tatu mtoto wa kike unalala nje ya nyumba yenu. Eh?
Hem, punguza jazba basi kwanza, punguza jazba. Tatizo ni nini?
Yaani Chidi, yaani huwezi kuamini yani hichi ninachokueleza. Yaani nimeamka asubuhi, nimeenda zangu uwani, nimerudi kutoka uwani, nimeingia ndani. Yaani sikumkuta Kisiza.
Eh? Inawezekana vipi?
Sasa mimi hapo nazidi kuchanganyikiwa. Sasa hapo mimi sijui atakuwa ameelekea wapi yani.
Punguza sauti ndugu yangu. Hem, twende tukaongelee ndani. Hii sehemu sio salama. Twende ndani.
Eh, baba. Kama nilivyokuambia awali, kuwa Kisiza amebadilika kupita kiasi. Yaani baba, Kisiza yule sio sasa hivi. Yaani amebadilika, haifai. Yaani hafai hata kwa kurumangia mwanao. Yaani ni jeuri jeuri sijapata kuona. Eh? Yaani baba, hii ni aibu, tena ni fedheha kubwa sana kwangu hapa kijijini. Yaani akiamua kuondoka ni wiki, siku mbili, yaani anajiamulia mwenyewe maamuzi yake mwenyewe binafsi. Ndio. Yaani utamtafuta wewe mpaka miguu yako itaotagaga. Sasa mimi hapa nilikuwa nasubiri tu idhini yenu kwamba huyu binti hapa mimi nataka aolewe tena haraka iwezekanavyo, kwa sababu yeye ni jeuri. Yaani sisi ndo majeuri kushinda yeye. Ipitishwe ndoa tu. Ndiyo baba. Ah, sawa baba, mimi nimekuelewa. Hamna shida. Yaani hilo swala mimi kwangu dogo sana. Yaani limeshaisha dakika 0 tu. Maana yeye analitia chizi. Kakutana na machizi wenzie. Hamna shida. Aya. Utawasalimia wote waliokuwa huko. Aya baba. Kumbe alikuwa ni juu. Yes, analetea chizi. Yaani mimi mwenzio chizi kushinda yeye. Amekwisha.
Stafeti, Dafeti, Dafeti. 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 Dafeti.
Chidi, samahani, naomba tuzungumze pale. Chidi, kwanza kabisa naomba unisamehe kwa yale yote ambayo nilokufanyia.
Nilikutamkia maneno makali sana. Lakini yote kwa yote pia nikushukuru kwa ukarimu wako kwa kuweza kumsaidia mdogo wangu. Kwa sababu bila wewe mdogo wangu pengine labda angeliwa hata na wanyama wakali. Lakini kufikiria yote ambayo nilikufanyia, ukaamua umsaidie mdogo wangu. Nakushukuru sana. Lakini kuna kitu ningependa kukwambia. Lakini kabla ya kukwambia, naomba iwe siri baina yangu mimi na wewe. Kisiza na matatizo. Na ana matatizo makubwa sana. Kwa sababu nilishazunguka kijiji kizima kutafuta tiba yake, lakini nikakosa. Kilichobaki ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu. Yote kwa yote, Kisiza ana jini maiti.
Eh?
Na ugonjwa ndo unampelekea akilala anaweza asiamke wiki, wiki mbili, siku tatu, siku nne. Anaweza asiamke kabisa na ukafikiri kuwa amekufa.
Da. Kiukweli Dafeti, mimi kwanza nikupe pole pole sana. Lakini cha pili nikutoe wasiwasi kwenye swala lako. Kiukweli mimi nitakutunzia siri yako. Sitomwambia mtu yoyote. Na kiupande mwingine mimi kiukweli sina kinyongo na wewe wala na Kisiza. Na ndio maana unaniona mpaka sasa niko hapa kufanya yale ambayo nastahili kuyafanya, likiwa tu ni zuri kwako. Kwa hiyo ondoa shaka dadangu.
Chidi, nimefurahi kusikia maneno yako kama hayo. Yaani kukutukana kote kule, lakini hauna kinyongo na mimi wala na mdogo wangu. Yaani uone ukarimu wa kiasi gani uliokuwa nao. Nikushukuru sana. Asante sana.
Haya, asante.
Sawa.
Rafiki yangu Hansi, hichi ninachokwambia unatakiwa ukiamini na ukielewe. Kiukweli Kisiza hajafa.
Unasema?
Wakati natoka hivi kwenye mishemishe zangu nirudi hapa nyumbani, kabla sijafika pale kwa Dafeti pale kwenye ile miembe, nimemkuta Kisiza akiwa amedondoka njiani.
Unamaanisha nini?
Na baada ya kuona vile, mimi nilikimbia fasta mpaka kwao. Tukarudi tukamchukua na Dafeti tukamrudisha pale kwao. Lakini maneno aliyoniambia Dafeti inaonyesha kabisa Kisiza ana matatizo makubwa sana.
Ana matatizo gani?
Ndugu yangu, bora uume magonjwa yote mabaya, bora ukutane na majini yote mabaya kuliko jini alilokuwa nalo yule binti,
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa Kisiza ana jini?
tena kubwa, alafu ni baya. Kisiza ana jini maiti.
Jini maiti?
Ndiyo. Na inasemekana ile hali inapomkuta anaweza kukaa siku mbili, siku tatu mpaka siku nne bila ya kula chochote, bila kupumua. Na kama imani yako ndogo, unaweza ukamzika akiwa hai.
Pole shoga yangu. Kwani matatizo ni ya muda mrefu?
Ndiyo Mwanaidi.
Matatizo haya ninayo muda mrefu, ila mimi nilikuwa sijui chochote. Hivyo leo dada ndo ameniambia.
Kwa umeambiwa nini? Unaumwa kifafa?
Hapana, si kifafa. Nina jini.
He. Wewe Kisiza. Hilo nao tatizo.
Ndiyo, nina jini maiti. Isitoshe, kwa maelezo ya dada, huu ugonjwa hauna tiba kabisa.
Kisiza.
Nipo njia panda.
Hamna Kisiza. Mbona unatibika huo? Ila pole tu kwa matatizo. Usijali Kisiza. Utapona.
Na iwe hivyo. Najiuliza nitaponaje wakati huu ugonjwa hauna kinga.
Sawa, mdogo wangu ana matatizo, lakini matatizo yake isiwe kigezo cha kwako wewe kumfanya vile ambavyo unavyotaka wewe. Eh? Yaani bila uoga wowote. Unakaa na mtoto wa mtu siku mbili ndani. Yaani unamfanya kama vile mke wako. Yaani unamfanya unavyotaka wewe. Eh? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nilichokiamua mimi au tulichokiamua mimi na familia yangu ni kukuwezesha wewe Kisiza.
Eh?
Kwa sababu wewe unajifanya mshenzi. Sasa sisi ni washenzi kushinda wewe. Tunataka kukufundisha adabu. Na hili jambo sitaki liwe la kimya kimya au lichelewe. Nataka liwe haraka iwezekanavyo. Na kupatia siku mbili tu za kufanya maamuzi. Baada ya hapo ni kukuozesha wewe Kisiza. Kwa sababu wewe sasa unataka kunifanya mimi kama vile ni mpumbavu sasa. Eh? Yaani nakutana na wewe barabarani unanishauri mambo mazuri kabisa. Lakini kumbe wewe ndo mpumbavu, mpumbavu wa wapumbavu. Yaani unanizunguka. Kumbe wewe ni mshenzi wa washenzi. Sawa, mdogo wangu ana matatizo, ana jini maiti. Eh? Basi toa taarifa kwa wahusika. Lakini wewe unaamua kumfungia ndani, kumfanya kama vile ndo mke wako. Mimi siwezi kukubaliana na hilo kabisa. Kwa sababu yule ni mdogo wangu kabisa, si mtu baki.
Sawa Dafeti, mimi nimekuelewa. Lakini mimi naona kama hili jambo limekuwa la ghafla sana. Hivi kwa nini usinipe muda na mimi nikifanya taratibu zote na kufuata taratibu zote ambazo zinazotakiwa ili tuweze kwenda kwa usawa kabisa dadangu.
Kwa sababu mimi ndiye mtendwa. Eh? Unataka kuamua maamuzi yako mwenyewe binafsi kwamba nikupe muda. Hivi ungetaka kupewa muda, ungefuata sheria zote. Lakini ukaamua kufanya kitu ambacho unachokitaka wewe. Mimi siwezi kukupa muda mtu kama wewe, mpuuzi wewe. Nilichokiamua mimi ndo hicho. Nimeshakupa siku mbili tu. Na mimi wazazi wangu wameshanipa siku mbili tu ya kumaliza hii kazi. Vinginevyo tupelekane sehemu za sheria sasa, ili tumalize hili tatizo. Kwa sababu mimi nataka nimalizane na wewe kistaarabu kabisa, na ushukuru Mungu. Yaani naongea na wewe kistaarabu. Yaani upumbavu wangu wote nimeuweka pembeni. Nataka nimalizane na wewe kistaarabu.
Sawa, nimekuelewa dadangu. Ila mimi nilikuwa na ombi moja tu. Nilikuwa naomba na niwafikishie familia yangu taarifa ili na wao iliweze kufahamu kuna jambo gani ambalo linataka kutokea. Maana mimi siwezi kuamua mimi mwenyewe peke yangu. Na familia yangu inabidi ipate taarifa pia.
Eh.
Hilo ndo ambalo nalisubiria kuanzia sasa hivi, na nategemea majibu mazuri kutoka kwako. Unaweza kuondoka.
Ah. Asante, mimi naenda.
Toka bwana. Nategemea majibu mazuri kutoka kwako. Unaharibu mtoto wa mtu, alafu bado unaomba siku. Siku?
Kaka, kaka.
Ehe, mdogo wangu. Nini tatizo?
Kaka, kuna matatizo.
Tatizo? Tatizo gani tena?
Si unamfahamu yule rafiki yangu Kisinza?
Kisiza yule mwembamba anayekaa bondeni pale ana matatizo gani?
Hii wiki ya pili bado, yani anakaa ndani tu, analala ndani, anashinda ndani muda wote anaumwa.
Sawa mdogo wangu, niambia na muhimu kwa sababu unajua mimi nawahi kazini kwenye majukumu.
Ya matatizo sasa sijui yani nimsaidiaje.
Sawa, twende kwenye point.
Kaka, rafiki yangu anajimaiti.
Maiti kalitoa wapi? Ha! Salala. Okay, usijali mdogo wangu. Kwa sasa naelekea kazini. Ila jioni nikirudi tutazungumza, sawa?
Sawa.
Haya, usijali.
Kumbe wewe ni mshenzi wa washenzi. Sawa, mdogo wangu ana matatizo, basi toa taarifa kwa wahusika. Lakini wewe unaamua kumfungia ndani, kumfanya kama vile ndo mke wako. Mimi siwezi kukubaliana na hilo kabisa, kwa sababu yule ni mdogo wangu kabisa, si mtu baki.
Bwana ndugu yangu Chidi bwana, mimi naweza kusema kwamba ninashukuru sana, maana pengine bila ya wewe mimi nisingefikia hapa nilipo. Umeona? Na wahenga wanasema kwamba kwenye shari kumbe pia na heri inaweza ikawa hapo hapo pia.
Sawa sawa kabisa.
Mimi na Kisiza sasa hivi tumekuwa mwili mmoja, yani tumehalalishwa sasa hivi tumekuwa mke na mume, na hii ni kutokana na mchango wako wewe ndugu yangu, maana bila wewe yani sijui kama leo hii Kisiza angekuwa na mimi.
Ndugu yangu, na mimi nikushukuru pia, lakini awali ya yote anayepaswa kushukuriwa zaidi ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo mpangaji wa kila jambo. Bila yeye sisi bado kabisa ndugu yangu.
Yani kweli pia na wewe pia nikushauri kitu. Na wewe sasa hivi hebu yule uliokuwa naye jaribu sasa hivi na wewe kufanya nusura kidogo, ufanye awe wa halali Masuala ya kutena kuja oh naomba naomba room sijui ni nini. Sasa hivi yuko shemeji yako. Kwa hiyo kidogo ili michakato ipungue pungue kidogo.
Ondoa shaka ndugu yangu, unajua na mimi natamani siku moja nije kuwa kama wewe, niwe na familia yangu, kwa sababu mimi pia nimejifunza kupitia wewe. Mambo haya kama wewe tu yamekukuta ya maigizo, je, mimi kwangu ikija kitokea kweli unafikiri itakuwaje ndugu yangu?
Ndio kwa hatari. Wenyewe wanasema tujifunze kutokana na makosa tunayoyafanya.
Kwa hiyo na mimi nimejifunza kutokana na makosa bwana. Msalimie shemeji ndani.
Haya sawa bwana.
Basi poa, mimi nikuta kwenye draft basi sasa najua mambo yangu.
Nitakuja baadaye bwana, jioni jioni. Haya bwana.